Kwanza kuna mahusiano ya kwenu nyumbani, lakini pia unafanya mahusiano na taasisi. Kwa hiyo huwezi kuleta mahusiano ya nyumbani kwenu kwenye taasisi ya watu, kwa maana kwamba Yanga ni taasisi na Tanzania Prison pia ni taasisi. Kwa hiyo nyie kuwa ndugu au washirika haiwezekani ikawa sababu ya taasisi fulani kubadilisha utaratibu wake wa kazi.
Alafu ni taasisi ya kijeshi.
Kwa hiyo kilichoonekana ni kwamba Tanzania Prison kama taasisi wanadhaminiwa na sehemu ya familia ambao nayo wanaodhamini Yanga. Kwa hiyo wale wanadhamini wetu na sisi wametuahidi kwamba kama tutashinda tutapata kipato. Na unajua kwa timu kama za taasisi haswa za majeshi, milioni 20 sio hela ndogo.
Bonus hiyo ya milioni 20.
Kama nilitoka kukwambia mwanzo, nishakwambia mgao sio 3,000, yani
Kwenye mgao wako 3,000 FC
900, kwa sababu unaipiga roughly tu milioni 20 kwa timu labda ina squad ya watu 28,
900. Ya.
na benchi la ufundi,
technical staff labda mnaweza mkafika kwenye 38 pamoja na madereva.
Ya.
Ukianza kupiga hapo roughly uondoke na hela ndogo, ni 800,000 hivi, 700,000
kila kitu wazi, kama Kibwana
Ya, wazi.
ya, na kila kitu kinawekwa wazi.
anavyosema wazi.
Wazi.
Na
Na kuna wakati mwingine mtu anaamua tu kwamba hii hapa itaenda kwa staff, afu hii kadhaa ndo tugawane sisi wenyewe. Kwa hiyo ndio maana unaona ile nguvu ya kuhamasishana na nini na nini, na hapo ndo unapoenda kusifu. Unajua hili lilitokea kwenye mechi ya Simba, aliahidi huyu ndo alikuwa anaingia kwenye ule udhamini, na moja kati ya swali ambayo tuliulizana hapa ilikuwa ni kwamba wakicheza na Yanga itakuwa hivi hivi, na kweli wameenda kuishi ule utamaduni ambao ulikuwepo, though ulikuja kuleta maneno mengi sana kwenye mitaani, mitandao.
huyu kansela Salah ya ilikuwa
Si unajua siku hizi keypad warriors ni wengi na kila mtu ana uhuru wa kuzungumza kile ambacho anaona anaweza kukizungumza.
hata ukimaliza hapa atazungumza
Na mimi navyo Prisons, ndio maana uliniuliza mwanzo nikakwambia Odhiambo anapoiangalia ile table au wachezaji wa Prisons bado hawako kwenye safe area, ni tofauti yao ya alama 3 tu na watu ambao wapo kwenye red line. Sasa unafikiri kwamba mtu anaweza akafanya hivyo vitu ambavyo mtu mwingine ana nini? Tusifike sehemu tukaaminishana hivyo, na hizi kampuni tunazihitaji kwenye mpira wetu wakati tunapiga hatua kwenda kwenye huko ambapo tunasema kwamba kuna pesa inahitajika kwenye mpira.
kuondoa ile daraja ambalo Kiemba alikuwa analisema,
Na wakati mwingine pia watu wanalinganisha matukio.
Yes, yeah.
Unajua kuna tukio linafanywa na shabiki na kuna tukio linafanywa na mdhamini. Shabiki ni kama mimi napenda Simba, siku timu ya mkoa wangu ikiwa inacheza na Yanga na hii pesa, mimi kama shabiki wakija Simba natulia, lakini mdhamini ina maana anaweka ni utaratibu wa bonus kwa timu kwamba ukiwa unacheza mechi kubwa bonus yake ni hii, mechi ndogo bonus yake ni hii.
Na ni milioni 20, mechi ndogo ni milioni 10.
Yeah.
Na wamekuwa wakifanya hivyo. Nakumbuka wanacheza hizi mechi sijui na Mtibwa, mkishinda milioni 10, mkitoa sare milioni 5.
nataka timu irudi katika eneo lake la
Hivyo yes, wanataka hivyo, lakini ni other way ya kuwafanya wao wapate ile faida kibiashara. This week kwa kujua kwamba Prison wapo hapa muda mrefu, walitembelea maofisi yao wakafanyaje. So ukipublish zile stories zinaenda na matukio yao yanavyoendelea kwenda, ndio hizo stories sasa zinatembea zinatembea. The case ikawa imevuta hisia za watu wengi kuelekea kwenye mechi hii, of which Odhiambo alijua na wachezaji wa Prisons unaona walikuwa wameandaliwa vizuri. Kwa namna ambavyo wameenda kuandaliwa, angalia mpaka dakika ya mwisho ndio unakuja kuamua mechi kwa typical, kwa sababu Prisons walikuwa wanaitaka mechi kwa alama 3, na ndio maana unaona takwimu zinakuongoza pale kwamba wameattack kwenye eneo la Yanga pia.